Pendwa cha FPL Swahili, na anayekuletea kipindi hiki ni yule yule Ramadhani Mwanana. Wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna game weeks ambazo zilikuwa zimekaribiana sana, kwa hiyo tukashindwa hata kuangalia jinsi gani tuna keep up na watu wa FPL Swahili, lakini pia baada ya kuwa kuna majukumu kidogo ambayo yalikuwa amenibana mimi mwenyewe binafsi, nikashindwa sana kuwa niko karibu na nyinyi, lakini mshindi wa mwezi Novemba tulimpata, na zawadi zake tushamtumia, na safari hii basi tutaweza kumpigia simu muweze kuona, kwa sababu mshindi tena ametoka tena kaskazini Arusha. Sijui Dar es Salaam watu mambo ni vipi, sijui Mwanza mambo ni vipi na mikoa mingine, lakini zawadi zimekuwa zikitoka zikienda Arusha. Ya kwanza ilienda Nairobi kama unakumbuka vizuri, lakini nyingine zote zimekuwa zikitoka Dar es Salaam na zikienda mikoa mingine, lakini katika mikoa mingine mkoa mkubwa ni Arusha. Sasa game week 16 imekwisha, na game week 16 baada ya kuisha tunaona watu wengi waliweza kumcaptain Erling Haaland, lakini Haaland hakuweza kucheza katika game week hii, japokuwa Man City waliweza kupata ushindi mzuri. Mambo ya Manchester United jamani, msiniulize kwanza kwa sasa hivi. Manchester United tutashabikia kwanza mwakani, kwa sababu game inayofuata inacheza na Liverpool, alafu mambo hayaeleweki. Kwa hiyo unaweza kushangaa tena mtu akala saba, hivyo vitu havifai. Kwa hiyo tutoe kidogo mambo ya United, turudi kwanza kwenye FPL. Game wiki iliyopita, game mbili zilizopita kidogo zilikuwa zina ups and downs nyingi sana, kwa sababu sio wachezaji ambao wale wachezaji walio perform sana sio wale ambao watu wengi walikuwa nao, na kama mimi nilikuwa na wachezaji ambao nilimcaptain Haaland, lakini nilimcaptain Mohamed Salah, lakini Mohamed Salah hakutoa return yoyote. Ukiangalia pia wale waliomcaptain Haaland, Haaland hakutoa return yoyote. Kwa hiyo haikuwa game week ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa game week 15, lakini game week 16 tunaona wengi waliweza kumcaptain Erling Haaland, lakini Haaland pia hakucheza. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa labda vice captain mtu hakutilia maanani kumpa mtu ambaye anaweza akampa pointi nzuri, basi game week hii inakuwa mtu amepotea, kwa sababu game week mtu akipata pointi 59 kama nilivyopata mimi, zinakuwa zinaonekana ni points ambazo ni nyingi sana, na mtu anapata green arrow ambayo ni nzuri sana. Lakini normally kwenye game zingine kama labda Haaland angecheza na angetoa labda goli mbili au akatoa goli na assist, ingekuwa ni story tofauti wiki hii, lakini Haaland hakucheza. Kwa watu waliokuwa vice captain Mohamed Salah ndio kidogo ambao waliweza kupata boost hapo ambayo ikawa ni nzuri. Kwa hiyo vice captain pia ni kitu cha msingi sana katika FPL. Unapokuwa unapanga timu yako, basi hakikisha vice captain unayemweka basi anakuwa ni mzuri, kwa sababu unexpected things zinaweza zikatokea wakati wowote. Unatamani ku Haaland acheze lakini hajacheza, na hatukujua kama hatocheza kwa sababu game wiki iliyopita alicheza na akamaliza dakika 90. Kwa hiyo hakukuwa hata na notification ya kusema kwamba labda Haaland labda atakuwa injury au vipi, lakini unfortunately imefika siku ya game Haaland hajaonekana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakurudisha nyuma kama hautatilia maanani sana kumpa vice captain ambaye mchezaji atakuwa ni mzuri. Tumeona game week 16 imeisha. Wachezaji waliofanya vizuri sana ni pamoja na Son na Mohamed Salah, lakini na wachezaji wengine hasa wachezaji wa Everton na timu zingine kama Fulham. Kama kuna mtu alikuwa na wachezaji wa Fulham, wapo baadhi ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo game week imepita hivyo, na ukiangalia msimamo wetu hapa katika ligi yetu ya FPL Swahili kwa mwezi Disemba tayari tunaona Disemba imeshaanza kuwa ngumu na imeanza kupendeza kwa baadhi ya watu, kwa sababu kuna mtu yuko juu pale, anaitwa Abduli Mnyika. Huyu bana yeye alipata pointi 66 katika game week hii, lakini total accumulation ya game week za games za Disemba tayari ana pointi 205. Kwa hiyo utaona huyu ni mtu ambaye tayari sasa hivi yuko mbali sana. Alafu kuna mwingine Anwar Ibrahim, yeye huyu ana pointi 195, lakini kuna mwingine anaitwa Bisa Msafi, huyu pia naye ana pointi 195. Kwa hiyo unaona kabisa tayari kuna watu ambao tayari wako katika position ambayo ni nzuri katika FPL Swahili kuweza kufanya vizuri katika game week hizi zinazokuja. Kwa hiyo nadhani kwa sababu tuna muda kidogo mpaka Friday ndio kutakuwa kuna game ya Tottenham wanaanza pale wakipiga na Nottingham Forest, na tumeona Tottenham wamefanya vizuri katika game iliyopita. Ange Postecoglou kaweza kupata solutions za matatizo ambayo yuko nayo katika timu yake. Kwa hiyo inaonekana hata game itakayofuata basi ni wachezaji wa Tottenham pia wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu umeona Destiny Udogie akipata points, tumeona pale Pedro Porro naye akipata points. Kwa hiyo wachezaji wa Spurs wanaweza wakawa ni asset nzuri huko mbeleni kulingana na game ambazo wanaenda kuzicheza, kwa sababu kulikuwa na game ngumu kidogo hapa ambazo nyingi zimepita na zinazokuja kidogo sio ngumu sana na wala sio nyepesi sana, lakini kwa uzuri wa timu yao basi tunaamini kwamba inaweza ikawa ni nzuri huko mbeleni. Ukiangalia game inayofuata anacheza na Nottingham Forest, game inayofuata tena anacheza na Everton, game inayofuata anacheza na Brighton. Kwa hiyo wana game nzuri kidogo hapo mbeleni. Kwa hiyo tutaangalia wachezaji gani ambao tunaweza tukainvest katika game wiki 17 inayokuja, ili tuweze kuwa competitive zaidi, tuweze kuwa na watu ambao ni productive zaidi katika timu zetu, tukisubiria wild card ya round 2 pale tutakapopindua game week 19. Lazima game mbili tu unapata wild card nyingine. Kwa hiyo utakuwa pia na uwanja mpana wa kuangalia ni wachezaji gani uweze kuwachukua kuingiza katika timu yako na wakina nani usiweze kuwachukua. Mwezi huu tumedhaminiwa na Area Code 255. Our Area Code 255 ni wale wale mabingwa wazee wa masoko, wanafanya masoko katika sehemu ambazo ni tofauti tofauti. Watu wana makampuni ambao wanataka labda kufika mbali zaidi, basi hawa ni watu wa kuwaona, na wale ambao wanataka kuanzisha kampuni, kama wanatafuta mtu wa kupatia ushauri, basi wasiliana na Area Code 255. Hawa watakupa ushauri ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Mpaka kipindi kijacho, ulikuwa nami Ramadhani Mwanana. Nikutakie maandalizi mema kuelekea Game Week 7.